Niite KBD Msafi official PD in town, ama jina jipya naniita KBD Mastori. Kama mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, basi nikwambie kitu cha msingi, subscribe, like, comment, weka vitu vyako hapo kati ili tuone nini tunaweza kusaidiana. Cha msingi kaa na mimi ama ni cheki kwa Instagram kwa kuandika KBD_msafi_TZ, ama unaandika tu KBD Msafi na kuja, maana ni mmoja tu KBD Msafi Tanzania. Nataka kukuletea leo jambo moja ambalo litakusisimua na kukuacha mdomo wazi. E bwana, inadaiwa kwamba jehanamu ndio shimo ambalo linawatisha watu wengi sana duniani, hususani watu ambao wanatenda dhambi ndogo ndogo, wazee wa kula totos, wazee wa kupiga gambe na kadhalika. Kwanza nianze na kuwasalimu nyinyi nyote wasikilizaji wangu kwa kusema asalamu alaikum au Bwana Yesu asifiwe. Mambo vipi? Amjambo? Katika vitabu vya dini yamekuwepo mahubiri mengi tu kuhusu jehanamu, ambapo tumekuwa tukifundishwa kuwa mtu yeyote mwenye dhambi lazima siku ya kiyama apelekwe jehanamu, yani motoni ama kuzimuni, na yeyote watu watapelekwa kutokana na dhambi zao. Kulingana na dhambi zako mwenyewe ndo unapelekwa jehanamu ama huko kuzimuni, mwanangu. Lakini kutokana na dunia ipo tangu enzi na enzi, yani watu kadhaa waliwahi kujiuliza zaidi juu ya jehanamu, hata wakathubutu kuchimba shimo refu sana, yani hilo shimo ili mradi tu wapaone kuzimu ama waione hiyo jehanamu iko namna gani. Kama unavyojua dunia huwa ikosagi wadadisi wa vitu mbalimbali, hivyo hata swala la kuzimu kuna watu wanalidadisi kweli kweli. Wanasayansi waliwahi kujiuliza zaidi juu ya maandiko ambayo wanaambiwa na kuyasikia kila siku, nayo maandiko ni yale ya kuhusu kuzimu. Wakaanzisha mchakato wa kuanza kuchimba shimo refu, lengo lao ikiwa ni kufikia huko kuzimu au jehanamu na kuthibitisha maandiko au mahubiri ya watumishi wa Mungu kuhusu kuzimu. Na wanasayansi hao waliothubutu kuchimba shimo hilo ili mradi tu wapate ufahamu zaidi juu ya kuzimu ni wanasayansi kutoka nchini Urusi. Kiukweli wanasayansi hawa walikuwa na uthubutu wa hali ya juu, kwani siku zote katika hili dunia tunashauriwa tusimdhihaki au kumjaribu Mungu, na wapo watu wengi tu wamefariki kwa kujaribu na kufanya vile ambavyo maneno ya Mungu hayaruhusu, kisa tu kumjaribu Mungu. Kwa hiyo kuchimba mashimo ni kumdhihaki Mungu, hivyo haiwezi kawa poa kabisa. Huko ni kumdhihaki Mungu, na unajua ukimdhihaki Mungu kinachofuata ni nini? Ni kifo. Kola Super Deep ndipo shimo hilo refu zaidi ulimwenguni lipo. Yani shimo hilo ni refu, yani zaidi ya mara mbili ya mlima Kilimanjaro. Shimo hilo refu lenye kina kirefu zaidi duniani lina urefu wa futi 40,000 chini ya uso wa dunia, na kwa sasa limefunikwa na mfuniko wa chuma. Kulingana na BBC.com, timu ya wanajiolojia wa Kirusi walichimba shimo lenye urefu wa maili 8.9 sawa na kilomita 14.3 kwenda chini ya ardhi. Hakika hili ni shimo refu. Wapenzi wasomaji na wapenzi wasikilizaji, mnaweza kufikiri urefu huu ni kiasi gani? Yani ni kusema mlima Kilimanjaro uwe mara mbili na nyongeza ndio urefu wa shimo hili hapa. Wapenzi watazamaji, wanasayansi hao waliokuwa wanachimba shimo hili refu walikuwa na matumaini makubwa sana ya kugundua vitu vingi na zaidi zaidi kulifikia shimo ambalo linaitwa kuzimu, lakini ghafla ndoto zao zilianza kufifia, kwani walipokuwa hatua ya maili 8.9 ambapo ndipo urefu wa shimo hilo. Hata hivyo, sehemu hiyo ilianza kuwa hatari, kwani maji yalianza kujaa kwa fujo, hivyo ikadhihirisha kwamba hatari ilikuwa wamechimba ndani ya eneo kubwa zaidi. Pamoja na wanasayansi kutumia vifaa vya kuchimba shimo hilo, lakini walishindwa kuvumilia joto ambalo lilikuwepo ndani ya shimo hilo. Wachimbaji wa shimo hilo refu linalotambulika kwa jina la Kola Super Deep kwa sehemu kubwa waliendeshwa na sayansi tu, kwani wanasayansi walitumia vifaa vya kisasa ili kuchimba shimo hilo. Wanasayansi hao wa Kirusi maarufu kama wanasayansi wa Kisovieti walitaka kujifunza zaidi kuhusu tabaka la chini na sayari yetu nalojulikana kama gamba la nje la dunia. Walitaka kuelewa urefu wa gamba hilo na kufika kuzimu pia. Ndoto za wanasayansi wa Kirusi zilififia kabisa, kwani wanajiolojia hao walisitisha zoezi kwa sababu ya joto lilizidi kuwa kali zaidi, ambapo hali ya joto katika shimo hilo ilifikia nyuzi joto 2000 ni sawa na nyuzi joto 1093 C. Mpenzi msikilizaji, unadhani kujionea joto hili kali ilikuwa ni kiasi gani ndugu yangu? Kama tu Dar es Salaam watu walilalamika, mamlaka ya hali ya hewa walisema nyuzi joto imepanda mpaka 34 C kwa Dar es Salaam na Morogoro. Wewe unadhani kwa nyuzi joto 1093 C unadhani ilikuwa ni joto la kiasi gani? Bwana, ingekuwa ni namna fulani hivi, unachukua mbuzi unamweka mzima mzima pale, baada ya dakika 3 unamtoa unakula fresh. Aya, kama wanasayansi walikutana na joto la hivyo, wewe unadhani huko kuzimu kuna joto la namna gani na huo moto wake uko vipi? E bwana, nikwambie kitu cha msingi, usisahau kunifollow mimi katika mitandao yangu ya kijamii. Andika KBD Msafi TZ utanipata mimi, ama kwa mawasiliano unakuja huko Instagram utakutana na namba zangu huko kwa jina moja KBD Msafi, utapata namba zangu huko, tutaishi pamoja. Bila kusahau tuko chini ya udhamini mkubwa kabisa wa KBD Vunja Bei. Tunasambaza vitenge nchi nzima kwa bei nafuu, bei sawa na bure. Vitenge kutoka Burundi na Kongo unapata bei ya chini kabisa kutoka kwetu hapa. Asante kwa kunisikiliza. Wako KBD Msafi, nikutakia wakati mzuri na tusiache kuchapa kazi. Basi kwa oda ya vitenge mahali ulipo unapiga namba 0683779999. Narudia 0683779999. Subscribe ili uendelee kunipa mafanikio ndugu yako, nikuletee stori kali zaidi na uchambuzi mzuri zaidi ya uliopita. Asanteni sana kwa wakati wenu.